Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea tiba ya kutoa sihiri tumboni pamoja na presha. Tiba ya kutoa sihiri tumboni pamoja na presha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutatibu presha pamoja na kutoa sihiri tumboni? Tunatakiwa tutafute mti wa mlonge. Tukishaenda katika mti wa mlonge, tunatakiwa twende tukakate magome ya mti wa mlonge. Magome yenye upana wa ncha tatu. Ncha tatu, moja, mbili, tatu. Yenye upana wa ncha tatu, marefu, urefu wa ncha mbili, moja, mbili, urefu wa ncha mbili, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo magome yanatakiwa yawe ni magome 11 yenye upana katika mapana katika mti pale, upana huu uwe ni wa ncha tatu, upana ncha tatu, na urefu utakata wa ncha mbili urefu, yakiwa pale kwenye mti wake, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ukishapata hayo magome 11 yenye upana wa ncha tatu na urefu wa ncha mbili, utatafuta na karamfuu 11, punje za karamfuu 11. Kisha utachemsha kwa pamoja, utachemsha kwa pamoja. Baada ya kuchemsha kwa pamoja, utakuja kusomea aya za Ruqyatul Shar'iyya. Ipo mifumo mingi ya kusoma Ruqyatul Shar'iyya. Unaweza ukaanza na Suratul Fatiha, kisha unaenda Suratul Baqara aya kwanza mpaka ya 5, alafu unaenda Amana Rasul. Baada ya hapo unakuja Suratul, kabla ya Suratul Kafirun utaenda Ayatul Kursiyu, utasoma mara saba saba, alafu utakuja Suratul Kafirun mara saba, alafu Ikhlas mara saba, Falaq mara saba, Nasi mara saba. Baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au unaweza ukasomea ruqya ya majina ya Barahati kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika visomo vyako vyote unaposomea dawa au kombe, hata kama ni dawa ya hospitali, unatakiwa usomee aya mbili za mwisho za Suratul Tauba kwa idadi ya mara 66. Na katika hii dawa ni lazima usomee aya mbili za mwisho za Suratul Tauba ili dawa yako iwe ni mujarabu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Basi utatumia vipi hiyo dawa? Hiyo dawa unatakiwa utumie kikombe kimoja asubuhi na jioni, kutwa mara mbili. Utatumia kikombe kimoja asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka 11 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muumba mbingu na ardhi na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.